Ndo nyumbani kule nishaweza
Mm.
ndio nishaweka kule.
Mm.
Tunaenda zangu hivi kuuza figo sasa.
Mm.
Ndio kufika Ubungo Plaza hapo.
Yeah.
Ananiambia umeona hapo nyuma pale, hapo nyuma kuna kanisa linaitwa nini hapo? TAG sema kama kuu si nini.
Yeah.
Njoo ingia hapo.
Mm.
Mimi sasa hapo hata ile pale sijui TAG nini, mimi mawazo yangu mimi ni hela. Unaona kaka mkubwa?
Okay. Yeah.
Yaani ni hivyo. Sasa ile pale vu nimeingia hapo. Haya akaniambia yaani ndo kuna mtu
Mm.
amenipokea ilipa, tukaenda wote ofisini floor ya 4 juu.
Mm.
Sasa nilivyoingia hapo ndo tukaa sasa ile pale ili pa kupiga story sasa, ndo yule mtu nikaona kama anazingua ndo mnunuzi mwenyewe sasa. Nikamwambia wewe ndo tuliongea kwenye
Simu.
simu, akasema ndio.
Yeah.
Anambia wewe ndo bosi? Anasema ya ndio. Sasa yani kwa sababu yani vile alivyo yule mtu tu nikaona huyo hawezi kununua figo huyo. Huyo anayo hela.
Aha. Yeah.
Si unaelewa blaza? Yani ni hivyo.
Nakuelewa vizuri. Usiki muonekano wake, yani ukaona huyu mbona kama amechoka huyu.
Yeah.
Eh.
Nikaona sipati hela hapa.
Mm. Okay.
Anambia mimi bana wewe hatutaongea.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu yeye alianza kuniambia ni masuala yake tu ya dini dini. Unaona hizi sio hizo habari. Ndio nikamwambia sasa mimi tunaomba sasa yule bosi wako, unaona?
Mm. Yeah.
Kumbe yeye ni mwandishi wa habari huyo Jose yule, huyo
Josi.
ya.
Mm.
Na pale ndo makao makuu ya kanisa la TAG.
Mm.
Na gazeti lao nalo lile pale la Jibu la Maisha.
Mm. Mm.
Unaona kaka?
Aha.
Sasa hapo sasa ndio nilipata akaanza kuniambia wewe unauza wewe figo yako unauza kwa sababu gani? Nikamwambia mimi na shida ya hela, usiniulize sababu. Wewe hapa wewe umeniita hapa
Mm.
uuzane figo.
Mm.
Sio hujaweza kuniita ili tuongeleshane habari hizo tena.
Mhm.
Zingine nyeusi.
Mm.
Hivyo. Ananiambia sasa aliweza kuniona mimi ile station niliyokuwa nayo, akaweza kuniitia sijui askofu wao yule sijui mzee wa kanisa, anasema subiri basi kijana.
Mm.
Sasa yule pale mzee wa kanisa alivyokuja pale akaniletea chips,
Mm.
juisi, na mishikaki fulani hivi akaniletea pale.
Mm.
Nikaona kula kutokana na vile alivyo yeye yule pale mzee vile alivyo kipara nini, nikajua huyo
Boss. Mm.
kibosi mwenyewe ndo anahitaji figo.
Mm.
Unaona hivyo tukawa tunaongea sasa, ndio yule mzee mimi na kula ameniacha kwanza nile nilivyo shiba sasa. Anambia kijana sasa ndio. Nikamwambia asante mzee wangu. Anasema okay, sasa tunaweza tukaongea. Nikamwambia ndio. Sasa akasema kabla tujaanza kuzungumza nilikuwa naomba sasa tumuombe Mungu ili atuongoze.
Mm.
Nasema hiyo kumuomba Mungu tu, shida hakuna. Anambia okay, sasa tumeweza kukaa hivi. Akasema tulipatikana hivi
Mikono.
Ona, nikampa mikono yangu hivi akashika, tukawa tunaomba.
Mm.
Yeye anaomba. Sasa vile hivyo kwa naomba, yeye akiomba, mimi nilianza sasa ile pale kutetemeka, ile natoka na ile pale jasho, natoka jasho nyingi sana.
Mm. Mm.
Yaani mikono hii nilikuwa nahisi kama ile ni moto unaingia ndani, afu na mwisho wa siku nikaanguka.
Yeah.
Unaona eh?
Mm.
Nilivyoanguka sasa ile pap,
Mm.
nilivyokuja kutulia sasa ile kupoa. Nilivyoinuka nikaona sasa ile pale ni vingine, nipo vingine.
Mm.
Yaani ni mawazo yale, ni maovu ya kama maisha.
Mm.
Umeona, ndio tukawa sasa ile pale akasema ndio nikaitiwa vimaji pale kanywa, akaniambia sasa ndio nieleze sasa kijana wangu. Ya, mimi naitwa mzee Damasis nani, unaona? Wewe unaitwa nani? Nikaanza vile pale kumueleza. Ananiambia sasa ndo nieleze sasa sababu ya kuuza figo. Sasa nikaanza ile pa kumueleza sasa story yangu mimi tupo sio nini nini. Yaani sasa ndo ile story ndo inaanza kuja sasa ile tunaongea ni ile hivyo yani.
Yeah.
Tunaongea kigugumizi ndio, lakini ile tunaongea. Sasa kumbe tunavyoongea na yule mtu, yule mzee, wale ndo wanarekodi.
Mm. Yeah.
Unaona?
Wana rekodi. Aha.
Na picha niyo ndo anachukua chukua.
Mm.
Mimi najua ndo tunaongea na Doni tena hivyo sasa ndo nampa sasa ile ndo nafunguka ya story nzima.
Mm. Story nzima. Yeah.
Sasa hivi hivyo ndo niendelea kujieleza, akawa yule mzee ndo analia, ndo akashindwa sasa, akaja yule Jose sasa ndo akaanza ile pa kunielezea. Vipi ile kwaje ilifika hapa ni vipi? Ndo tunaanza kumuelezea kibanda changu kimevunjwa, ili nini,
Mm. Mm.
biashara sasa hivi ndo sina tena, yani ni hivyo, niweza kutaka msingi sasa nimekutana ndo na mshikaji wangu akaniambia figo inauzwa. Ndo hapo mwisho sasa ndo akaanza kuniambia okay, tumekusikia.
Mm.
Akaanza kuniambia sasa yule Jose sasa kaanza sasa kunieleza sasa ni madhara ya kuuza figo, akawa amesema ile ameguswa na stori yangu mimi hivyo nilivyoandika tu SMS ya kuuza figo, akaanza sasa kukumbuka watu walio wenye shida matatizo ya figo na umuhimu wa figo
Yeah. Mm. Katika mwili.
kwa miili yetu
Mm.
na madhara yake na baada ya kuua ya kuweza kutoa figo moja hivyo.
Yeah. Mm.
Vile alivyoanza kuniambia sasa mimi ndo nikaanza pale pale kulia sasa, anambia kumbe sasa ningeuza figo ningekufa. Akasema we kijana, ni Mungu anakupenda. Unaona hivyo sasa ile kama ni Mungu anakupenda, yani kwa hiyo staili yote ya maisha yako ni Mungu tu ndo anakusimamia.
Mm. Yeah.
Hivyo sasa sisi hapa tupo tutakusaidia hivyo. Yani nimeondoka pale siku akanichangia hoja, nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba akanilipia kodi ya nyumba akanilipia ya nikaweza sasa ile pa kupewa pale ile pa kiroba cha unga nikaweza kukodiwa gari pale nikaweza kupelekwa nyumbani hivyo.
Mm. Mm. Mm.
So kufika nyumbani sasa ile kabla hivyo nikaambiwa sasa sio
Mm.
hivyo, ishi ukimtegemea Mungu huwezi kujua kusudi la Mungu na nini na nini. Kuanzia hapo sasa ni kawa sasa nimeokoka.
Okay.
Umeona? Ya sasa ndo maisha kawa naendelea hivyo.
Sawa.
Hivyo
Hiko ni moja kati ya vitu ambavyo viko hapa. Hii si nilikuuliza tu kimoja kwamba si vyote vimeelezwa hapa.
ya viko kwenye kitabu. Naam, naam,
Yaani kwamba hii ilikuwa imefika sehemu ambayo James anataka kuuza figo, ndio katuelezea hiyo.
naam, ya
Lakini sehemu nyingine inaendelea hapa. Ngoja tu nizitaje zote ili watu wajue kwenye kitabu kuna nini.
ya kuna vitu vingi sana kwenye kitabu
Sawa. Sehemu nyingine ni familia ya James ya sambaratika. Na familia yako ilikuja ikasambaratika.
ya familia yangu.
Ehe, sawa. Kwenye sura hiyo ni sura ya 7 ambako ina vitu viko kama zaidi ya 10 hivi. Sura ya 8 inasema James aanza maisha mapya. Sehemu nyingine ni historia maisha ya Baraka. Sehemu nyingine ni Baraka apigwa risasi. Sehemu nyingine ni habari ya Baraka yaandikwa na gazeti la Tanzania Daima.
Naam, naam,
Sehemu nyingine ni kuhusu tatuu nilizochora, na sehemu nyingine ni James akutana tena na Yusta. Hiyo ni sehemu ya 7, hiyo ni sehemu ya 8. Mimi nilianzia sehemu ya 7 mpaka ya 8, lakini kuna sehemu ya kwanza mpaka ya 8.
naam,
Na maana kuna sehemu ya kwanza mpaka ya 6 ambazo ngoja sijazitaja hapa. Sehemu ya kwanza ni nilivyoifahamu historia ya maisha yangu, maelezo ya Yusta.
yes,
Sura ya pili, Yusta apata ajali, Yusta atoa wosia na kufariki dunia.
naam,
James atekwa, apelekwa Mererani kutolewa kafara, aokolewa na radi.
naam,
James aokotwa na Masai porini. Sura ya 3, James arejea tena Arusha, akutana na vikwazo.
naam. Ya ni baada ya Masai
James na Bruno wakimbilia na Manga Kenya, ndio kwenda kumtafuta nani?
ya Kenya, Anko Mayasa, Anko Mayasa Mbusia.
Anko nani yule? Anko Mayasa ambaye pia ulitueleza amefariki, si ndio?
Naam,
Sehemu nyingine ni James na Bruno wahamia Nairobi, Kenya.
naam,
Sura ya 4, James na Bruno warejea tena Tanzania. James na Bruno wavamiwa na majambazi.
naam, yes,
James na Bruno wapelekwa polisi.
naam.
Sura ya 5, James na Bruno wafika Dar es Salaam, wapigwa wakidhaniwa ni wezi.
Wezi. Sasa hapa hiyo story kaka ya kuweza kupigwa kipindi cha kwanza, sisi tunaingia Dar es Salaam, tumeweza kudandia treni na magari ya ng'ombe yale.
Ngoja kwanza, ngoja nimalizie hapa.
Okay.
Sehemu ya 6, sura ya 6 ni James na Bruno wakutana na mfanyabiashara hatari. Sehemu nyingine ni James na Bruno watoroka Ifakara na kuelekea Mbeya. Sehemu nyingine ni James na Bruno wanusurika kuuawa na majambazi.
Naam,
Sehemu nyingine ni James na Bruno watupwa nje ya treni. Na sehemu nyingine ni maisha magumu ya James na Bruno Dar es Salaam.
naam, naam,
Sawa, kwa hizo ni sehemu, ni baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye hiki kitabu, lakini kwa sababu ya changamoto ya uongeaji
kweli kabisa.
kuna shida hiyo ambayo unaipata ya kuzungumza, ambao pia hata kwa watazamaji baadhi wengine umeelewa Itawapa shida kidogo kwenye ku concentrate story mpaka mwisho nini, umeelewa
Naam, naam. Itawapa shida kabisa, kumaliza hata MB zao.
Kumaliza MB hawawezi, lakini watu wanatofautiana, umeelewa?
Kweli.
Lakini sana ni wewe. Ingekuwa ni tuko radio, ingekuwa ni rahisi, kwa sababu pale ambako unakuwa unakwama kwenye kigugumizi, sisi tungekuwa tunakata zile zile kigumizi, unakaa sekunde hata 20 30 hewani, sisi tunatoa zile, tunaweka sehemu ya sauti, ndio tunaiunganisha pale.
Kabisa kabisa. Naam. Kabisa kabisa. Naam.
Kwa na kwenye radio audio, hata ingekuwa tungeamua tuweke audio, maana ingesikika pengine hata kigugumizi kingeonekana ni sehemu ndogo sana.
Kabisa kabisa.
Ni kama ambavyo nafikiri ulifanya Klaus njia panda, wenyewe walifanya hivyo pia.
Naam, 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 Japanda.
Kwa story ilikuwa inaeditiwa, wanakatakata hizo sehemu za nani nani sana, umeona?
Wana elite kabisa. Ya, iliwapa shida sana.
Kwa ni kitabu kizuri ambacho kikipata hiki ndani kina vitu vingi sana ambavyo utapata kujua maisha halisi ya James, lakini maisha halisi pia ya hawa watoto wengine ambao unakutana nao mtaani, unawaona, unawadharau, wengine unawatolea maneno mabaya, unawamwagia maji na gari lako unapita pale.
Naam. Ya, Kabisa kabisa.
Wapo kwenye mazingira fulani, chukua mtoto mpeleke pale, alafu wewe mhudumie mpaka hata afike chuo wapi huko, ni wewe, lakini wewe unamsupport pale.
Wanatemea ya, afu wewe mhudumie ukiwa pale.
Wako wengi, mimi naamini watu wote wanaotutazama hapa, uwe Tanzania, uwe Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Uingereza, wapi, chagua mtoto mmoja ukawa unamlea. Najua uwezo unao, na watoto wanahitaji vitu vingi sana.
Inawezekana. Naam. Hahitaji vitu vingi kabisa.
Gharama sio kubwa sana, gharama kubwa zinakujaga huku juu katika elimu za juu, umeelewa?
Ya. Kabisa sana. Naam, naam, naam.
Lakini kutoka chini huku mpaka sijui sekondari nini wapi, ni kawaida.
Za kawaida.
Kwa kila mmoja akiwa na huyo mtoto itasaidia sana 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 sana, na utapata vitu vingi kwa Mungu pia. Na kama ambavyo unajua sisi tunakufa, tukifa tuna vitu vyetu ambavyo tunahitaji kuvitengeneza kwa Mungu ili tutakapokufa kule tufikie sehemu nzuri.
Amen.
Mojawapo ni upendo, kuonesha upendo watu, kufanya mambo mema katika jamii.
Naam, naam, naam.
Kuishi ni bahati, Ni neema ambayo unapewa.
Kabisa. Ya na mema anaishi. Yaani mema anaishi kushinda mabaya.
Ehe, mema yanaishi. Umeelewa?
Yaani leo ukimfanyia mtoto wa mwenzio huwezi jua.
Yeah.
Yaani kesho labda mjukuu wako atapita kule.
Na mara nyingi
Wewe haupo, mjukuu wako ataweza kusaidiwa na watu wengine kabisa. Naam.
Umeona? Kwa hiyo nafikiri wema ni mzuri. Hauna hasara.
Kabisa. Hauna hasara, hauna hasara kabisa.
Hauna hasara. Ila vitu vibaya vina hasara. Vina hasara duniani na hata baada ya kufa pia.
Naam. Na mbinguni kabisa.
Kwa Mungu, mbinguni, peponi. Maana mbinguni Wakristo wanapenda kutumia mbinguni, lakini Waislamu wanapenda kutumia peponi.
Peponi.
Mambo haya yanachanganya kidogo.
Kweli.
Lakini Mungu ni mmoja.
Ya, Mungu wetu mmoja kabisa.
Unaona bana? Kwa hiyo kuna faida ya kuwa mtu mwema katika maisha.
Naam, kabisa kabisa.
Umeelewa? Hakuna hasara, ni faida. Kwanza jamii itakupenda, utakuwa na amani kwenye moyo wako. Unajua ukiwa mtu mzuri, yani mwenyewe tu unakuwa unajisikia amani. Yani kuna hali fulani hivi unakuwa nayo ndani.
Unahisi amani, unahisi raha, naam.
Umeelewa?
Unahisi raha. Ya, so hauna matatizo la mtu.
Kwa hiyo ni hauna matatizo na mtu.
Kwa hiyo
Watu watakupenda, lakini ukisaidia jamii pia kuna faida nyingi. Mungu pia anakuepusha na vitu. Yaani ukiwa tu mtu mwema katika jamii, unasaidia watu, hata mambo yako yatakwenda vizuri kabisa.
kabisa kabisa. Naam, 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 naam. Ya, naam, kabisa. Moja kwa moja.
Kwa hiyo kuna baraka zingine waga zipo kwa Mungu moja kwa moja kwenye kutendea watu mema, kwenye kusaidia. Mimi naamini wema ni akiba duniani na hata baada ya kufariki.
Wema akiba anasemaga nyewe. Kabisa.
Kwa hiyo sasa hapa, hebu utaje tena namba ya simu, namba yako.
Naam. Namba ya simu 0757 69 85 00, 0757 69 85 00, na nyingine 0657 57 93 00, 0657 57 93 00.
Yeah.
James Yusta, Ebrania.
Sawa. Kwa hiyo kwa muda uliopo hapa nafikiri tumalizie malizie, au una haraka? Kuna sehemu unahitajika?
Okay, naambia fresh.
Yaani wewe kuna ratiba zako zimekubana?
Leo hadi sasa hivi hapa sina ratiba nyingine kwa sababu ratiba sasa hivi ishaisha. Sasa hivi tayari.
Ishaisha. Basi tumalizie kwenye vitu vilivyopo kwa uchache.
Naam.
Hivi tunazungumza kwa uchache, lakini vingi viko humu ndani.
Naam.
Umeelewa? Viko humu ndani na vingine bado havijaandikwa. Kwa hiyo ukitoa support itamsaidia kuandika vitu vyote hapa ndani, na watu wakinunua hichi kitabu, ukitoa support yako, pesa yako, kitabu kikaandikwa, kikaongezewa, kikachapishwa nini, mtu anaposoma hichi kitabu akafaidika, kwa sababu lazima afaidike.
Vingi sana.
Kuna neema na unakuwa unaipata ambako inaweza isije direct, lakini kuna kitu fulani umekipata sababu umesupporti elimu ambayo mtu fulani kaenda kuisoma kule, ingawa wewe huwezi kujua muda huo.
Naam. Naam. Naam.
Umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufanya hivyo.
Naam.
Sasa tulishia pale huko na ni Bruno yule umekutana naye Arusha, anauza sigara.
Ya, nimekutana naye, naam.
Hebu tuelezee pale, alafu tutakuwa tunagusagusa vingine vidogo vidogo. Tuendelee pale.
Sawa. Sawa. Kwanza kabla ya yote story hapa Bruno. Huyo Bruno ni mtoto wa kishua. Babake yeye ni tajiri pale Moshi mjini.
Yeah.
Sawa kaka, eh? Sasa ndo angalia sasa hii hapa story inaanza kwenye zinazofungua watu.
Yeah.
Baada ya babake Bruno kufariki, babake alioa mke mwingine. Baada ya kuoa mke mwingine, huyo mke aliweza kumwoa akuweza kumpenda Bruno.
Okay.
Sasa hivyo aliweza kumwambia babake aweze kumpeleka katika vituo vile vya kulea watoto yatima.
Yatima, yeah.
Ya. Sasa mara ya kwanza Bruno mwenyewe ananiambia kwa maelezo ya Bruno aliweza kupelekwa kwenye kituo pale pale Moshi. So kupelekwa, Bruno anasema mimi nahitaji kukaa hapa. Babangu ana hela. Unaona eh?
Yeah.
Ana mimali, ana maduka na manini. Why yani mimi nilelewe kituoni ni ile ugali ambao waweza kufaa mimi ndio niweze tuwasaidia hawa.
Yeah.
Umeona eh?
So Bruno mimi pale Bruno kiumri nilizidi mimi.
Okay.
Mimi kipindi hicho nakutana na Bruno kwa mara ya pili bila kutoka kwa Masai na miaka 8.
Okay.
So Bruno hapa kipindi hicho ndo ana miaka 12. Unaona eh?
Okay, amekuzidi miaka 4 hapo.
Yeah.
Mm.
Hivyo anaanza kuniambia kuwa aliweza kupelekwa kule Moshi kwenye ile kituo, akaanza kutoroka kurudi nyumbani.
Okay.
Kwa sababu nyumbani hajua. Akaweza kupelekwa tena kituo kingine huko Moshi, akaweza kukaa.
Mm. Mm.
Na baadaye akarudi tena nyumbani.
Mm.
Na baada ya kurudi nyumbani, baba yake sasa akahangaishana naye.
Mm. Mm.
Unaona eh? Anamwambia baba, sasa mimi tunakosea wapi?
Yeah.
Nasoma.
Oh.
Yaani kipindi ambacho Bruno anakufa mamake kwa alikuwa katika shule nzuri tu anasoma English medium.
Yeah. Yeah.
Sasa hivyo sasa ka tisho huko shule ndo naanza ile pa kuburuza kwenye hivyo vituo.
Yeah.
Mwisho sasa babake ndo akamleta kule Arusha Niunga Limited.
Okay. Okay.
Ndo hapo tukaanza ile pa kukutana na Bruno.
Mm.
Unaona Bruno akaambia mimi hapa unaponiona hapa nina kisasi na babangu na mamangu ule wa kambo, anataka niweze kutafuta kibastola nikawaue wale ni wote wale.
Mm.
Unaona? Sasa hapa yani ndo tunanipa story, yani mimi baada ya kuweza kumuuliza kwa nini umeweza kutoka kule kwenye ile kituo, na akasema mimi siwezi kukaa kwenye kituo
Yeah. Mm.
ingawa mimi yani mimi nyumbani sina ziki.
Yeah.
Unaona? Wai babangu aniweke kwenye kituoni.
Mm.
Unaona? Hivyo siwezi kukaa kituoni hapa, naweza kutafuta hela na wewe ndo kama ameshaweza kukuta hayo majanga yako hayo.
Mm. Mm.
Naweza kusema hapo ndo unazo hela. Sasa mimi ninaomba sasa hivi hapa twende Namanga kule
Kenya.
mpakani
Ah, mpakani? Okay.
ili tukauze sigara, alafu tukaweza kutoka hapo tunavuka kule kumtafuta huyo anko wako, ili tukaweza kumpata anko wako tutarudi huku.
Mm. Yeah. Mm.
Unaona?
Yeah.
So mimi nikamwambia sawa. Sasa yeye nili pale mimi nilikuwa naona sasa yeye ndo mfariji wangu sasa huyu Bruno. Na nikaona sawa. Sasa nikaanza kumuonyesha zile hela zile nilizokuwa ninazo, akaniambia okay, tutoka hapa tununue nguo, wewe vaa nguo zingine nzuri, hapa tuchukue hapa lori
Mm.
enzetu.
Mm.
Hivyo niliingia dukani sasa kubadilisha nguo, tukanunua nguo, tukaenda tukaoga, tukavaa hizo nguo zingine nzuri, au tukaweza kupanda pale lori
Okay. Mm. Mm. Mhm.
ndo Namanga, tukaanza pale kufika sasa kule ndo hapa ndo tunaanza kununua sasa pale sigara, tukaanza kununua sigara jumla zile.
Mm.
Mimi ndo nauza
Mm.
biskuti, pipi zile na nini nini.
Mm. Yeah.
Niona Bruno kawa anauza yeye ile pale sigara mirungi anauza ile na zile zilikuwa zinaitwa nini zile Tambuu zile
Mm. Mm.
kubeli kipindi kile ya hivyo.
Mm. Mm.
Na huo muda wote huo Bruno anavuta sigara.
Mm.
Mimi tunajua sasa sigara ni dhambi.
Mm.
Unaona? Sasa tukawa tunauza pale Namanga, tunauza asubuhi, tunauza mchana, yaani ile pa usiku wote sisi tuna kesha, kwa sababu watu wengi pale wanavuka vuka ile boda hivyo, tukawa tunauza.
Mm. Mm. Yeah.
Sikifika saa usiku
Mm.
tunahesabu hela zetu, ndio ile tunaanza tulipa kuficha hela zetu vizuri hivyo.
Mm.
Yaani tumeweza kukaa pale, tuweza kukaa muda wa wiki 4.
Mm.
Unaona, tuweza kupata, sisi tuweza kupata kama tuna 200,000 mfukoni tunazo.
Mm.
Ndio hapo sasa nikamwambia Bruno, bana, ndo turudi Arusha.
Mm.
Akasema wewe turudi Arusha, mimi sijanunua hapa ile bunduki, sijanunua, nataka kwenda ile papa kumuua
Mm.
ni babangu, sinishaanza
Mm.
nishaanza kusema hivyo chali yangu
Mm.
nisipowaua wale pale mimi ndo sitaishi vizuri hapa duniani. Hiyo subiri hapa nishaongea na wa Somali hapa wananiletea ni basoa nikawaua wazazi wangu kule.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa hapo ndo naweza kujua kwa Bruno ana ile pale zile pasi gani ni bange zinamzingua. Nikaambia sasa rafiki yangu sikiliza.
Yeah.
Yaani ni kisasi analipa Mungu.
Mm.
Na kisasi ulipi wewe, kisasi analipa Mungu. Na ni Mungu wetu anatuagiza kuwa yeye
Mm.
ni Mungu wote wenye shida,
Mm.
wenye kusumbuka, wenye tabu.
Mm.
Hivyo hasa hivi hapa, yani mpe mizigo yako yeye Mungu.
Mm.
Yeye atazibeba shida zetu.
Mm.
Umeona? Hivyo kuhusu kisasi atatulipia yeye.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Cha kuweza kufanya ndugu yangu hapa, wewe acha hizo sigara, acha
Bangi.
bangi, acha. Naam.
Mm.
So alivyoacha vile vitu sasa, ile pale uzuri sasa, ndo rafiki yangu yule pale Mungu ananiletea, yani tuweza ile pale kusikilizana sana. Bila unakuwa anasikiliza sana mimi.
Mm.
Unaona? Hivyo yani ni baada ya muda mfupi akaniambia, James, nimeacha bangi.
Mm.
Yani tuna hivyo ulivyoongea hapo, umeongea yani kitu fulani hivyo umeongea.
Mm.
Yani nimeweza kuguswa.
Mm. Mhm.
Nimeacha bangi na kuahidi nimeacha bangi, tutaanza kubadilika.
Mm.
Sasa cha kuweza kufanya hapa, tuvuke sasa boda tumtafute anko wako.
Yeah.
Hivyo ni wiki ile ile, ile pale kidogo ile pale Bruno yeye alikuwa na ile pale ile zile connection mjanja mjanja alikuwa.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Kaanza ile pale kujua watu, kuna mtu akatupa lift
Mm.
hadi Nairobi tukaenda. Unaona? Ulivyoenda pale akatupeleka sehemu inaitwa Kitale.
Mm.
Hapo ndo tukaweza kupata ile pale kile pale vile pale vigesi Vya bei ndogo vile
Mm.
vigesti bubu. Tuweza kufika sasa hapo Bruno ndo wanamjua jua kwa sababu kuna
Okay.
watu wengi walikuwa wanakuja kule Namanga ambako sisi tulikuwa tunauza hivyo.
Okay. Yeah.
Nye wachaliwa chuga tumeingia huko leo hivyo.
Mm.
So tukaanza ile pale kukaa hapo. Sasa tulipoweza kukaa, sisi tulipoweza kufikia hiyo hoji na wadada ambao ni makahaba
Mm. Mm.
hivyo, na sisi hapo kutokana tulikuwa wajanja wajanja sasa na ile pale Bruno ile tulipa tukaanza sasa, wanasema wale wadada ile pale
Yeah. Mm. Mm.
ile wakishaenda kule ile pale kule tunasiku tumda kwenda ile pale kujiuza, ndo wanachukua sisi tunaenda
Mnaenda nao.
nao sisi tunawalinda linda, tunawashikia manguo zao hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Tukaanza ile pale kurudi alfajiri, ndio pale tunaingia kwenye taxi yao tunarudi hivyo.
Mm. Okay.
Siku hiyo sasa tumeenda tunarudi tunakutana na ajali alfajiri, tunakutana na ajali gari
Mm. Mhm.
na limeziba njia kwa sababu limeweza kukaa hivi, umeona limeanguka afu ile hivi, unaona.
Yeah. Yeah.
Sasa katika ile pale kudondoka, ndio dereva wetu kule pale kusimama, akasimama kuliangalia. Sasa si hapa tukaanza kushuka wote ile pale kuangalia ile pale gari.
Mm.
Sasa nilivyoangalia ile pale gari nikaona lwe kashtuka pa, unaona
Mm. Mhm.
ni gari ya nyumbani, mbona hii naijua yetu, unaona ni
Yeah. Ndio ile safari.
ya
Mhm.
unaona. Sasa ile pale tunaangalia ilikuwa sasa na imeweza ile pa kunyofolewa, yani matundu ya risasi imeingia ingia, unaona.
Yeah, yeah.
Afu tunamkuta dereva yuko chini katika yani ile kaning'inia,
Mm.
yani kichwa kiko juu afu miguu iko mtaloni, umeona.
Yeah. Mm.
Alafu ndo damu nyingi nini.
Mm.
Sasa na mlango wa dereva ulikuwa uko wazi.
Mm.
Sasa nilivyoangalia kwenye ile pale usukani kuna ile pale funguo.
Mm.
So ufunguo wetu ulikuwa kuna vile pale kioda ya magari ya mama yote aliyoacha, yani ile pale funguo zake zina hoda, unaona.
Mm. Mm.
Yani yo hoda leka ile pale picha yake
Mm.
na yangu nyuma, umeona hivyo.
Okay.
Hata nilivyoangalia tu vile nikajua huyu ni anko huyo, umeona.
Mm. Mm.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia. Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.